Bana, niko na MZEE WASALUTE. MZEE WASALUTE, mambo vipi?
Safi kabisa, alhamdulillah, tunamshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa baraka na neema.
Kama kawaida.
Kama kawaida leo tupo Mererani na kama unavyowaona hapa watu wa Mererani. Hii ni takwimu fupi tu ambayo mimi naitoa, sina uhakika nayo, ila kwangu mimi binafsi katika sehemu yenye washabiki wa Simba wengi kuna sehemu tatu naweza nikasema ina mashabiki wengi. Ya kwanza Arusha na viunga vyake. Nikisema Arusha na viunga vyake inamaanisha Arusha, Manyara, Mererani kama huku.
Kanda kaskazini.
Yes. Ya pili Kigoma. Ya tatu Tabora. Lakini jana nimeona kitu kingine Mbeya nilivyokuwa naangalia kwenye TV. Kwa hiyo inaonyesha jinsi ambavyo Simba brand yake inavyozidi kusambaa na wana Mererani wote waendelee kuisupport timu yao. Wakati mimi nakuja nilikuwa naongea na Faza hapa, akasema hata hapa jambo halijaratibiwa vizuri sana, ndio maana mnaona watu wachache. Lakini watu wachache nikaona watu wachache ndo hawa, kama unavyoona hapa watu ni wengi, wana mapenzi. Mtu ametoka huko ameacha shughuli zake, lakini amekuja kwa jambo la Simba. Kwa hiyo ni hivyo, ni washukuru sana, lakini pia niwatie moyo waendelee kuisupport timu yao. Na katika kuisupport timu yao ni kusapoti vile vitu vizuri vyote ambavyo vinapatikana katika timu yetu. Kuisapoti timu yao ni kusapoti wachezaji, lakini kusapoti viongozi, lakini bila kumsahau mwekezaji Mohamed Dewji kwa ajili ya kutuvusha kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Ndugu yangu
Bana, tunatambua Simba mko kwenye jambo la kijamii kidogo, lakini tuzungumzie Simba yenyewe.
Yes.
Simba jana mmerejea kileleni.
Yes, tumerejea kileleni na Waswahili wanasema Ahmadi kibindoni, na kuna neno moja la Waswahili wanasema aliyekula kala. Si unajua hilo neno? Kwa hiyo mtu ukija ukiniambia mbona fulani hajacheza, mimi waga na hesabu nilicho nacho kwanza ndo waga na dili nacho, hivi vingine tutajadili vingine baadaye. Lakini niwaambie wana Simba wa wote Tanzania, Simba Sports Club msimu huu bingwa.
Lakini wanasema mnakaa kileleni kama viwanzi, yani hata status ya WhatsApp haikai masaa 24, lakini nyinyi hata masaa 24 hammalizi.
Ndio sasa nimekuja kwenye swali lako. Wanasema hivi Waingereza, he who laugh last laugh longer.
Anayecheka mwisho anacheka sana.
Yule anayecheka mwishoni ndio anayecheka zaidi. Hilo la kwanza. Lakini kwa wale watu wa imani, kuna historia moja ya mtu mmoja alikuwa anaitwa Tomaso. Unaijua hiyo historia? Alivyoambiwa Bwana Yesu amegongelewa msalabani amekufa, alitamkaje? Mpaka nimuone au nifanye nini? Nimguse, yani mpaka dakika ya mwisho. Sasa sisi wengine ambao tumekunywa maji ya bendera, wenye roho ngumu kama ya paka, nasema mpaka iishe, yani mpaka dakika ya mwisho. Ndio maana nakwambia Simba ni bingwa. Kwa sababu gani? Na sababu ya kusema hivyo, sababu ni hizi mbili. Ya kwanza, Simba Sports Club mechi zetu zinakuwa zinavutia na tunacheza kwa ushindani mkubwa kuliko mechi za watani zetu, zinakuwa ni kama zina mazingaombwe fulani. Ina maana Wako uwanjani.
Wako uwanjani.
Basi mimi nina jambo moja la muhimu ambalo naendelea nalo, wenyewe huko huko tutajuana. Lakini jambo la pili, hawa wameshamaliza mechi zote zile za vichekesho. Nikisema mechi za vichekesho yawezekana utakuwa unielewi.
Mechi gani hizo?
Nakupa mfano. Kuna mechi moja mtani anacheza na Singida. Kikosi cha Singida chote kimewekwa nje. Alafu kipindi cha pili Jonathan Sowah akawa ameingia, wakawa wameingia sasa wale kikosi chenyewe.
Msimu uliopita hiyo.
Yes, tunakuja taratibu. Haya. Tunahama. Huo si msimu uliopita. Nakupa sasa msimu huu kuna timu inaitwa Mbeya City. Wachezaji huwa kikosi cha first 11 inakuwa wachezaji 11. Ila wachezaji 8 first 11 waliwekwa nje. Waliwekwa nje. Tukaona wachezaji ambao mpaka huyu kweli waga huwa anacheza. Kufanya rotation ni sawa. Rotation ya wachezaji 8. Hapana. Uingereza, Manchester United iliwahi kuwa punished na FA ya pale, walicheza Manchester na Tottenham. Tottenham waliingiza kikosi ambacho yani sio cha kwanza, wameingiza ni wachezaji ambao wanacheza kikosi cha kwanza, wachezaji wanne.
Kwa nini FA ilikuja mbio wakasema hapa kuna jambo ambalo tunaliona? Kwa hiyo ni indicator fulani za upangaji wa matokeo. Upangaji wa matokeo upo. Yaani rushwa kwenye mpira ipo. Ila ukiambiwa uprove ndio shughuli. Hiyo ni game ya pili hiyo nakutajia. Lakini kitu cha tatu ambacho nachokwambia, Simba Sports Club mpaka tumefikia hapa, kuna watu ambao walikuwa wanafanya nini? Wana mkono wanatuvuta, tunaenda mbele, tunarudi nyuma. Nakupa
zenu au watu wa upande mwingine.
Aha, nakupa huu mfano, kisha kupa huu mfano utajijibu mwenyewe. Makosa ya kibinadamu dhidi ya waamuzi. Ahmad Simba alifungiwa mechi ya Yanga na Namungo ya kwanza. Omari Mdoe alifungiwa mechi ya Yanga na Mbeya City ya pili. Ya tatu, Hans Mabena Simba na Mbeya City kafungiwa Ehe, majuzi kati hapo.
jana.
Kasimu Mpanga alifungiwa mechi ya Yanga na Simba. Tunakuja. Abdallah Mwinyi Mkuu alifungiwa mechi ya Yanga na KMC. Ahmed Arajiga kuna tetesi inasema alifungiwa kimya kimya.
Chini chini.
Ehe. Ramadhani Kayoko kuna tetesi inasema alifungiwa kimya kimya. Ukiangalia mtiririko wa matukio yote haya yatakuambia kwamba mbona ni waamuzi waliofungiwa ni wale waliochezesha mechi ya watani zetu Yanga. Itakupa saini kwamba kuna wakati mwingine Simba mpaka kufika hapa, si bado pointi sijui mbili sijui ngapi tano, mpaka tulipo hapa kuna mchango mkubwa sana ambao walioturudisha nyuma ya waamuzi ambao wanasema kwamba ni makosa ya kibinadamu. Kwa hiyo tunaangalia hata game zetu zilivyo. Unakuta game zetu zina tafu kubwa, ushindani mkubwa, na sisi ndio tunapenda kwa sababu tunaenda kimataifa ili tufanye nini? Tuweze kufanya vizuri kimataifa ili tujiongezee chachu. Lakini mimi nakwambia Simba bingwa kwa sababu mechi zote za wale watani zetu za vichekesho zimeisha. Kuna mtu mmoja pale anaitwa Mwanangu Chobwedo, kuna JKT, kuna Azam. Hizi game tatu Mawinga si unawafahamu? So mawinga hao wanaocheza, kuna kauli fulani mawinga ni mtu wale wachuuzi wale wanatumiaga neno hili, kuna kamchongo kangu na kasikilizia. Si umeshawahi kusikiaga hivyo?
Mnamsikilizia TRA, Azam au na JKT? What if na wao wote wakafunga?
Zingatia hili neno, kuna mchongo na usikilizia ukitiki tu. Kwa sababu hata timu yao ninavyoiona, yani wanashinda kwa maarifa ambayo sio. Wanashinda lakini timu tayari. Unaona, kwa mfano jana niliangalia game ya kombe la dunia, Cristiano Ronaldo alipokuwa anacheza. Yani ni kwamba Messi sawa, lakini mambo ndo yameshagoma, ndo watani zetu hapa.
Unamaanisha nini?
Namaanisha kuna mfungaji wao Prince Mpumelelo Dube. Yaani pale huwezi ukasema huyo ni striker wa kutegemewa. Mimi nakwambia, mimi nilikuwa nacheza mpira vizuri sana.
Ana magoli 9 Prince Dube.
Sasa magoli 9 kwanza anamfunga nani?
Sema ni mwalimu ana mangapi?
Selemani Mwalimu ana goli 9. Yaani sikiliza nikwambie ni hivi. Simba inapocheza na timu fulani, unaona kabisa kuna ushindani. Kwa nini?
Kwamba mechi za mtani hazina ushindani?
Hivi ngoja kwanza, mechi ya mtani anacheza na Mashujaa. Unajua Mashujaa anadhaminiwa na nani?
Udhamini na kucheza ni vitu viwili tofauti.
Aha, udhamini na kucheza ni vitu viwili tofauti. Sawa. Kwa nini ligi ya Uingereza ukiwa una mdhamini mmoja haistahili uje associate na mdhamini mwingine ndani ya ligi hiyo hiyo? Kwa sababu gani? Wanajua kwa mfano Arsenal ina mdhamini wa Fly Emirates, ndio? Kwa nini ligi nzima ya Uingereza ukuti tena timu nyingine ina udhamini wa Fly Emirates? Kwa nini? Ukitaka kudhamini inabidi uende ligi nyingine kama Spain, kuna Real Madrid, usijue utaenda huko. Kwa sababu gani? Hizo ndio tunasema viashiria vya upangaji wa matokeo. Endapo game zitakuwa dakika ya mwisho, zile game za mwisho, alafu hii timu inahitaji point, hii timu haihitaji point, hii timu hivi, ni nani favorite ambao atamfavor mwenzake? Ninachoongea nina hoja, ni basi tu. Mimi bwana, bodi ya ligi huwa wanatoa kila mwaka, huwa wanatoa bodi ya ligi kwamba kwa mtu ambaye analeta mapendekezo alete mapendekezo tuyafanyie kazi. Na mimi huwa sichoki, huwa naandika mapendekezo, Napeleka.
maboresho ya kanuni.
Mimi huwaga siandikagi message ya nafika pale nawapa. Na vitu ambavyo nilivyowaambia ni vitu hivi vitatu nilivyoandikia. Jamani, makampuni ya kubashiri ya dhamini sawa, Lakini yasiji associate kampuni moja lina associate kwenye timu hii na hii. Mfano Fountain Gate na Namungo walikuwa wanatumia nini? Kampuni moja. Sasa je, hizi timu zikija kukutana kinatokea nini? Ni mpaka uwe na hesabu kubwa zile za shule ndio utakuwa umenielewa. Haya, tunakuja mtani wangu mechi ya mwisho. Tunaona kwa mfano hapa tunagombea ubingwa. Assume sasa mtani wangu anakutana na Singida mechi ya mwisho.
Lakini Yanga na Singida hawadhaminiwi na kampuni moja.
Eh?
Yanga na Singida hawadhaminiwi na kampuni moja.
Nakupa tena mfano. Kiongozi ambaye nasema mlezi wa Singida ndio ambaye kiongozi anajiassociate na watani zangu. Hapo unalenga picha ipi? Tunatoka huko. Kiongozi ambaye anajiassociate na Dodoma Jiji ndio kiongozi ambaye anajiassociate na watani zangu.
Lakini Dodoma alimfunga Yanga juzi.
Pointi yako kubwa sana hiyo, pointi yako kubwa sana. Kwa kuwa wewe tupo mjini pamoja, nimeshakamilisha tunasema no research no right to speak.
Kesho tutakutana tena.
Tutakutana alafu Mwenyezi Mungu akipenda, tutakutana alafu nikupe ni kwa nini gemu ile Dodoma Jiji alishinda.
au Jumamosi.
Yes, tayari nishakusanya data kwa sababu hili swali nilikuwa naulizwa sana.
Ushahidi unao?
Na data nikawa sina. Sasa ushahidi tayari umeshakamilika. Na mzee wa Saluti anapoongea jambo huwa habahatishi. Naongea kitu kwa uhakika.
Ushahidi unao, maana usije ukaongea kaja mambo mengine tena.
Kaka, no research no right to speak, nakwambia kabisa. Kwa sababu mimi kitu ninachoongea na hoja ndani yake, lakini pia na mwanasheria mkubwa Innocent Beda anaitwa, na mwanasheria mkubwa, ndio maana ananiambia hivi, katika jambo hili na hili na hili usiwazungumzie hawa kwa sababu ushahidi hauna. Kwa mfano walivyoleta swala la uwanja, nikasema ehe, ili haihitaji hata mwanasheria, wewe kaa pembeni. Hakuna uwanja utaojengwa pale. Huu ni uchaguzi, sarakasi za uchaguzi zinakuja, watu wanatolewa meno, wanapewa nyama watafune.
Tumeshuhudia, lakini ramani zimewekwa, michoro mingi na tuliambiwa ujenzi unaanza kesho yake.
Nisikilize. Hata sisi Simba kitu hichi kilitutokea. Tuliletewa kwenye mkutano Caesar Lobi Manzoki, unamjua?
Namjua.
Kwenye mkutano kipindi hicho Manzoki ndo wa moto. Tukaletewa. Kwa sababu gani? Ilikuwa ni uchaguzi.
Propaganda.
Aha, na katika uchaguzi kuna kitu kinaitwa manifesto. Manifestation is the plan or promise on what political party will do if they win election. Yaani ni mpango mkakati unaoahidi wewe pale nitaposhika hatamu nitatimiza hichi na hichi na hichi na hichi. Sawa? Lakini rais wao, ogopa Mungu na ogopa teknolojia, clip ninayo, alisema katika uongozi wake miaka 4 katika uongozi wake uwanja utakuwa umeshakamilika, afe kipa afe beki. Au una hiyo clip? Kama huna ni kutolea hapa, maana mimi nakwambia no research no right to speak. Lakini miaka 4 imeisha, hakuna nini? Hakuna cha uwanja. Kwa hiyo sasa janja ya pili ni nini? Janja ya pili sasa ndo hii jamani, tunawajengea uwanja kwa sababu watu wote masikio yatakuwa uwanja tumchague ndo huyo huyo. Kwa hiyo hii hapa ni janja janja ya uchaguzi, watu wanatolewa meno, wanapewa nyama watafune.
Sasa, kama ni janja janja, unawashauri nini watani zako?
Watani zangu kuna kitu ambacho mimi wakiwa wanapotea mimi ndo nafurahi zaidi. Nikiwa na washauri nitakuwa tena nawaleta kwenye kutengenezewa hili jambo. Lakini kuna mzee mmoja anaitwa Mzee Magoma, kama unamsikiliza kupitia yule mzee, ni mzee ambaye ananyoosha fact, kwa sababu alisema hivi, hii timu yangu ina katiba mbili. Katiba moja ni ya mwaka 1978 kama sijakosea. Hii katiba ndio imesajiliwa RITA, ambayo hii inamtambua kuna mwenyekiti, hawatambui mambo ya rais nini kwenye katiba yenyewe original. Lakini hii katiba ya pili haijapitishwa RITA. Ina maana hii katiba ya pili mtu unaambiwa nenda kuna uchaguzi, lakini wanateuliwa viongozi wangapi? Watano. Sisi Simba hichi kitu tulikataa, tukasema hivi, hata yule mwenye kadi ya wanachama yule mdogo kabisa hivi, kama ana uwezo wa kuhoji wa kureason, anahoji na kureason ili tupate maoni yake. Lakini wakishakuwa hao watano ni rahisi sana kuwalaghai ili kuharibu timu yao. Kwa hiyo mimi na Waendelee hivyo hivyo kama na nani, ila sisi tunawasanua wanazidi kupigwa. Lakini sisi unaona vitu ambavyo vingi vinavyotolewa ahadi vinakamilika. Bwana yeye alikuja Jairut, bwana mimi nitamlipia mchezaji mmoja, nyie fanyeni analysis, nitamlipia mchezaji mmoja kupitia mkataba wangu fresh. Josephine Loemba Eno amekuja. Katika hao wachezaji mimi nitanunulia magari, wamekuja kununuliwa. Lakini katika huu mkataba wangu nitakuwa natoa milioni 100 katika tamasha la Simba Day. Simba Day haijaja, tunasubiri. Katika huu mkataba wangu nitajenga media house ya Simba Sports Club iwe ya hadhi ya kisasa bado, lakini yeye bado hana hata mwaka hana. Lakini kubwa na kubwa na kubwa nitawaletea basi I see.
Irizar.
Mimi bwana, kwa maisha yangu haya namshukuru Mwenyezi Mungu, alhamdulillah. Ndege nimepanda, boti nimepanda, meli nimepanda, magari nimepanda, ila Irizar sijapanda. Kwa hiyo Joseph Rwegasira ananiletea Irizar, naweka historia yangu nyingine. Umeona sasa? Kwa hiyo sisi watu wetu wanatoa ahadi na wanakamilisha, wamekamilisha.
Sasa jana nilikuwa na mshikaji wako God Yanga, akaniambia nikutana na Irizar la Simba na ligonga.
Yes.
Yaani atatafuta usafiri wowote ule aligonge Irizar la Simba.
God Yanga kwanza ni mtu ambaye anapanda boda boda, niomba Mungu. Sasa hilo jamani, mnamjua God Yanga? Ni mtu ambaye anapanda boda boda. Tena hata hiyo boda boda yani ile kwa kukichanga sana. Au ngoja nimpigie hapa nimuulize, ndugu yangu vipi umenunua gari? Ngoja nimpigie hapa, wala msiwe na wasiwasi. Godi
Yuko uwanjani sasa hivi. Anaangalia mechi yake na Fountain Gate.
Mimi nilikwambia mimi ni kama Tomaso. Yaani mpaka aseme nipo uwanjani naangalia mechi.
Yuko Shamri Abedi.
Nipo uwanjani naangalia mechi. God Yanga ya hii hapa, hii hapa. Ngoja tumsikilize anasemaje. Tumsikilize je? Inaita.
Wewe mshamba.
God Yanga, God Yanga.
Niambie.
Bwana upo live hapa kwenye media, upo live.
Sasa mimi niko live, niko uwanjani naangalia mpira babu.
Kwa hiyo tukusubiri umalize kuangalia mpira au uongee tu chap chap ili nijue ili ni kweli au umezusha.
Ngoja niangalie mpira kwanza.
Ngoja uangalie mpira. Basi bwana amesema angalie mpira. Basi na mimi naheshimu mambo ya mtu. Haya bwana, asante, baadaye.
Haya.
Bwana, mimi niko kama Tomaso. Nilikwambia, yani mimi mpaka dakika ya mwisho. Hawa wote ni jamaa zetu. Kwa hiyo unajua huyu inakuwaje, lakini mimi nitamalizana naye tu mpaka dakika ya mwisho. God Yanga ule ni wivu wa kwamba kiongozi wetu alituahidi uwanja. Sasa hivi ule uwanja kuna takataka, mama ntilie, sijui nini. Sasa na mimi nitatafuta wapi jambo ambalo la kuzusha ili ndo amekuja sasa kuzungumza. Nikiliona naligonga, ataligonga kwa kutumia labda kwa mikono hivi sawa. Ila kwa nani anapanda baiskeli kama Wasukuma wa Shinyanga, si unajua.
Lakini wao wanasema kwamba uwanja ni kitu ambacho kinaishi, lakini basi linaisha kwa muda mfupi sana kuliko uwanja, kwa sababu uwanja ni wa milele.
Of course kuna kitu kinaitwa liability na assets. Sawa? Kuna kitu kinaitwa liability na asset. Hilo sikatai. Lakini basi kutokana na ahadi ambazo aliahidi mtu. Sasa mtu ameahidi mtu kutokana na mkataba wake kwamba aache kuahidi kwa sababu ni kitu ambacho hakinani. Hapana, sisi tunamwambia tu God Yanga yeye atulie. Lile tata la zamani lile au hii Irizar tutaenda kuizindulia pale Jangwani. Tutaenda kuizindulia pale na yeye nitamwalika ili na yeye apate wivu wa kimaendeleo. Unajua hivi vilabu inatakiwa uwe na wivu wa kimaendeleo. Mfano Simba Sports Club ndio timu ya kwanza Tanzania au Afrika Mashariki na Kati kucheza kwa kuvaa viatu. Timu nyingi zilikuwa ziko peku. Hilo la kwanza.
Swali langu
Ngoja kwanza. La pili, Simba Sports Club ndo timu ya kwanza kucheza wamevaa jezi. Walikuwa wengi wanavaa tumbo wazi, ndio maana wakaitwa gongo wazi ndugu zetu. Ya tatu, Simba Sports Club ndo timu ya kwanza kupanda ndege kwenda Ethiopia kwa mfalme Haile Selassie mwaka 1988 kama sijakosea. Nakupa hizo, lakini Simba Sports Club ndo timu ya kwanza kuunda tamasha lake Simba Day. Afu wenzetu wamefanya nini? Wameiga. Kwa hiyo kuiga kitu kizuri si dhambi. Kwa hiyo ili Irizar sasa niwaambie kama wanaweza kuiga, wachangishane kama wanavyowachangishana kwa wachezaji ili wanunue ndugu yangu.